To my channel. And also press this bell icon.
Ubaya Ubwela zimetamatika leo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika Simba Day. Wanasimba wenyewe wanasema kwamba kila sehemu ni ubaya ubwela. Niko na shabiki wa Simba hapa mwamba kweli kweli GB 64, tuzungumze mawili matatu kuhusiana na klabu yake. GB, uko fresh kwanza?
Ah, mimi niko fresh kabisa.
Uko poa kabisa eh?
Niko poa. Unakosaje kuwa poa na kila kitu kiko sold out? Tiketi zote sold out. Watu ndo wanahangaika sasa hivi, wewe mwenyewe shahidi umeona wanapita na magari. Ndo wanahangaika na hamasa kuuza tiketi. Baada ya kuona tiketi za Simba zimekwisha, za kwao zimedorola, matokeo yake sasa hivi wanazunguka zunguka mtaani kutafuta watu wa kuwauzia tiketi. Ni aibu. Yaani klabu kubwa kama ile na mambo makubwa waliyofanya, wana makombe matatu ya ligi, makombe matatu ya FA. Wana sifa zote. Umecheza robo finali klabu bingwa kwa mara ya kwanza tangu uanzishwe, lakini mwisho wa siku mpaka leo hii hawana mvuto, timu yao haina mvuto. Wanajitamba kwamba wao ndo wamefanya sajili bora, wana kikosi bora, lakini haina mvuto, maskini ya Mungu. Yaani wanatia mpaka huruma. Wamepita hapa rafiki yangu Godi Yanga nani wamepita, ndo wanafanya hamasa, wanafanya kuuza tiketi. Sisi hatufanyi hamasa za kuuza tiketi, tunafanya hamasa kuelekea kwenye Simba Day, tunafanya shughuli zetu za Simba. Hatukufanya hamasa ya kuuza tiketi. Mwana Simba huwezi ukampigia kelele juu ya kununua tiketi. Na wewe shahidi umeona hapa tiketi zimeisha tangu saa 6 mchana. Watu wana Simba wanahangaika. Umeelewa? Yaani tiketi zimeisha tangu saa 6 mchana, zote sold out. Tiketi hamna za Simba. Wao ndo kwanza kwa asilimia 39 sio 40. Wanahangaika, wanatia huruma. Tutawasaidia kwenda kuujaza uwanja.
Mtawasaidia kweli?
Meshanunua tiketi ya Yanga na kwenda siku ya Mwananchi.
Kwa maana kwamba unakwenda kuwasaidia sasa.
Na kwenda kuwasaidia. Tutafanyaje sasa?
Kwani wao wameshindwa GB 64?
Hawezi, nakwambia uwanja ule haujai. Mimi nakwambia. Wataandika tu mle sold out, lakini uwanja haujai. Hiyo yenyewe asilimia 40 sio 50 wanafanya kufoji. Wakiona Simba ngoma asilimia 90 na wao wanaweka wao 50. Lakini mpaka jana ilikuwa ngoma asilimia 15. Leo anakuambia asilimia 50. Hakuna kitu kama wasingehangaika mabarabarani huko.
Hii Simba safari hii hatujaona mkifanya kitu kama hiki, hamasa kuzunguka mtaani.
Simba unafanyaje? Usajili tosha. Usajili uliofanywa tosha, ni hamasa tosha. Uongozi wetu the way unavyoact ni tosha. Simba hatuhitajiki kupigiwa kelele juu ya kwenda kuujaza uwanja. Si ndio timu namba 1 barani Afrika katika kuujaza uwanja. Tunafuatiwa na National Al Ahly. Umeelewa? Simba Sports Club. Wewe ushawahi kusikia mechi ya Simba bure? Ushawahi kusikia? Hatujawahi, lakini wao msimu huu mechi karibu ni 4 tena za kimataifa zinatangazwa bure, mpaka mechi ya robo finali unacheza na klabu kubwa Mamelodi Sundowns lakini unaambiwa bure. Na niliwaambia wasemaji wenu wamefeli, hawana uwezo wa kufanya hamasa. Umeona leo? Leo hamasa zote anahangaika nani? Anahangaika Ally Kamwe. Wewe umemwona Manara hapo? Yesu anajiita msemaji wa Yanga. Umemwona wewe kwenye hamasa za Yanga yupo? Hawezi, kazi hii inahitaji afya. Tangu wako Temeke kule namuona Ally Kamwe tu mtoto watu anahangaika. Umeelewa? Kijana wa Simba Ally Kamwe.
Hapo vijana wa Simba.
Mtoto wa nyoka kwani ni nani?
Mtoto nyoka ni nyoka.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Kwa maana kwamba
Kwani Manara babake si Yanga? Na yeye karudi wapi? Skanda Yanga. Sasa Ally Kamwe ni nani? Babake si Simba, tena mwanachama hai wa Simba.
kwani baba yako alikuwa ni Simba?
Mi babangu Simba, amechezea mpaka Simba.
Maana hiki kinachoendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kumaliza tiketi siku 3 kabla ya Simba Day. Msimu uliopita ilikuwa ni siku 2 kabla. Today ni 3 days before. Matokeo ya msimu uliopita, performance ya Simba msimu uliopita, wengi walitegemea hali ingekuwa sivyo ndivyo. Nini siri ambacho kimepelekea kiwa hivi?
Yaani hapa ndo upate kuwajua mashabiki wa Simba wanaipendaje Simba yao na ni watu wa mpira. Umeelewa eh? Pamoja na misimu mitatu yote tumepotea. Vikombe vyote tumekosa. Tumeshika nafasi ya 3, tunaenda shirikisho, lakini still angalia mtu aliyechukua ubingwa anakwenda kucheza klabu bingwa, ana hamasa zote, amemfunga mtani wake goli 5, kampiga nje ndani, lakini still bado anashindwa na mtu ambaye amepoteza kila kitu. Lakini tayari mwenzie siku 3 kabla tiketi zishafanya nini? Tena mchana tiketi sold out saa 6 mchana. Maana yake ni siku 4 hizo kuelekea kwenye nini? Kilele cha nini? Cha Simba Day. Tiketi zimesha na hakuna hamasa iliyopigwa yani. Hamasa zetu sisi tunaenda kwenye mabonanza, yani shughuli zetu tunafanya kama kawaida.
Na sijaona kwa kweli hamasa.
Hakuna mwana Simba hahitaji kupigiwa kelele. Na hii nilimwambia kakaangu Ahmed Ally, sisi tunapiga kelele, tunatengeneza timu ili wewe upate raha, na raha naiona.
Si unaona kelele zetu zilivyosaidia timu ilivyotengenezwa hii. Vyuma umeviona vile. Tumecheza, hebu tuangalie statistics. Wanakuambia Yanga kafanya vizuri, twende kwenye statistics. Simba amecheza mechi ngapi za pre-season? Mechi ngapi? 3. Umeelewa? Amefunga, ameshinda mechi zote 3, pointi 9. Goli za kufunga goli 6. Goli za kufungwa amefungwa goli ngapi? Goli 2. Ukitoa pale una Simba ana goli ngapi? Goli 4. Pre-season hiyo. Ukienda Yanga amecheza mechi za pre-season ngapi? Naye 3. Umeelewa? Ameshinda mechi ngapi? 2. Amefungwa 1. Umeelewa? Ameshinda goli 6 akafungwa 3. Ana goal difference 3.6. Simba ana pointi 9 goli 4. Haya, tunakuja wapi? Alafu angalia tofauti ya nini? Ya ligi zao. Yanga ameenda kucheza South Africa na timu za South Africa ambao ni ligi namba ngapi? Namba 5 si namba 4 dunia nani Afrika. Simba ameenda kwenye nchi inayocheza ligi namba 1 na amecheza na timu za ligi namba 1 na timu ya Saudi Arabia. Umeona mziki huu?
Kwa maana kwamba wapinzani ambao Simba Sports Club wamekutana nao ni wakubwa kuliko waliokutana nao Young Africans.
Ni wakubwa. Kwani mpira wa Afrika uko wapi? Mpira wa Afrika uko Misri. Huu ni mwaka wa 10 Misri ni timu namba 1 barani Afrika. National inatoa timu namba 1 barani Afrika. Umeelewa? Inatoa vilabu 4 vinavyoingia kwenye 10 bora ya CAF, Egypt. Na ndio bingwa wa kihistoria wa mashindano ya nini? Ya klabu bingwa anatokea wapi? Misri, ambaye ni national nani? Al Ahly. Bingwa wa kihistoria wa kombe la shirikisho ni Zamalek, anatokea wapi? Misri. Bingwa wa AFCON wa muda wote, bingwa wa kihistoria wa AFCON ni Egypt, Misri. Klabu namba 1, namba 2 Afrika ni Misri, ambaye amehudumu katika klabu namba 1, yani nchi namba 1 katika nini? Katika ngazi ya nini? Ya international. Ni Egypt ndo amekaa kwa muda mrefu, amenyang'anywa tu na Senegal tu mara moja hapo. Umeelewa? Kwa hiyo Egypt, ile ardhi ya Egypt ndio imeubeba mpira wa Afrika. CAF iko wapi? Iko Egypt. Ndio maana sisi tukaenda wapi? Tukaenda Egypt. Ukizungumzia wachezaji waliocheza kwa mafanikio Ulaya wako Egypt. Unapozungumzia Mo Salah amecheza kwa mafanikio, ni mfungaji wa EPL misimu mitatu. Umeelewa? Ni Mo Salah anatokea wapi? Egypt. Unapozungumzia Mohamed Elneny, kiungo wa Arsenal, ametoka Egypt. Unapozungumzia namba 8 wa timu ya nini ya Manchester United, ametokea wapi? Egypt. Kina Hossam Hassan, mfungaji bora wa muda wote wa mashindano ya klabu bingwa, ametoka Egypt. Namba 10 bora wa muda wote barani Afrika ni Aboutrika, ametoka wapi? Misri. Yaani historia zote za mpira wa Afrika ziko wapi? Ziko Egypt. Ndio maana sisi tukaenda Egypt na tukacheza na timu za nini? Za Egypt pre-season. Umeelewa? Lakini huku upande wa pili South Africa nini? TS Galaxy nafasi ya 6. Kaizer Chiefs nafasi ya 11 ameshika. Kamaliza na pointi 34. Bingwa ana pointi 78. Yeye Kaizer Chiefs ana pointi 34. Mchukua 78 toa 34 unapata ngapi? Yani point difference pale ni ngapi? 44. Sasa wewe unalinga hapo umecheza na timu. Yule ukija yule wewe nani? Wale Wajerumani wameshika nafasi ya ngapi? Augsburg wameshika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 14. Umeelewa? Sisi tulicheza na Sevilla, Sevilla ya moto. Sevilla alishika nafasi ya 3 kwenye ligi ya La Liga, ligi namba 1 barani Afrika, yani duniani. Umeelewa? Sevilla na alikuwa ndio bingwa wa kihistoria wa mashindano ya Europe. Na siku ile ametoka kuchukua kombe la Europe, nani la Europe. Anakuja anakutana na Simba. Umeelewa? 4-5. Yaani tumetia chuma 4 kwenye goli la Sevilla. Mpaka tena Sevilla yenyewe imekuja. Wachezaji wote wa Sevilla tunawajua. Wengi kwambia nitajua wachezaji wa ile timu ya Ujerumani. Wa Augsburg, wewe unawajua. Huku kuna kina Ever Banega wa moto. Wote wamecheza kina Ever Banega, mpaka Ever Banega anampa kiatu Salamba. Tena mpaka Uchebe, mpaka dakika 60 Simba anaongoza goli 4-1. Uchebe anaona wazungu wenzangu wanazalilishwa. Ndo anatufanyia sababu, anatoa vyuma vyote vya Simba, anaingiza kina Salamba, kina wachezaji wadogo wadogo, ndo wale wanaenda kusawazisha yale magoli, wanatufunga goli la 5. Tumeenda kucheza na USK Moscow. Mtu anayecheza UEFA muda wote, tena anaingia mpaka 16 bora. Umeelewa? Tumetoka naye 2-2 ku. Kina Habibu Kiombo. Tena Simba hiyo ya kawaida hii. 2-2 na USK Moscow. 2-2 tumetoka nao. Sasa wewe unitambie mimi kucheza na Augsburg?
Umeelewa? Kaizer Chiefs tumecheza nao sisi ya moto. Kaizer Chiefs inaenda kucheza fainali ya klabu bingwa. Tunacheza nao sisi. Wanatufunga chuma 4, anakuja hapa anachezea chuma 3 bila. Mpaka wanarudi kule wanamfukuza mwalimu wao kwa sababu ya Simba. Wewe unafahamu mchezo na Simba wewe. Sasa wewe leo uliingia nani Kaizer Chiefs ishajifia. Timu inashika nafasi ya 12 ishajifia maskini ya Mungu. Wanatengeneza kikosi mpaka na Sodi Nabi ndo anapelekwa atengeneze timu. Na mipango imefanyika na Sodi Nabi, kavuruga vuruga kikosi ili Yanga apate matokeo, ili siku ya mwananchi iwe na mvuto, kwa sababu siku yao haina mvuto. Baada ya zile goli 4 ndo kidogo unaona wana Yanga ndo akaanza kununua jezi. Jezi zenyewe haziuziki, hazinunuliki. Umeelewa? Mabatiki yale. Ananunua nani mabatiki? Jezi zile wanamsifia yule si Ngoi si nani. Hakuna lolote. Zile jezi designer akafanya kukopi na kupaste jezi ya nani? Ya nani? Mbagala Market. Imo kwenye mtandao imerushwa huko. Ile jezi kopi ya Mbagala Market vile vile kama ilivyo. Kabadilisha yeye kaeka 5-5 tu. Sasa kuna design hapo. Rangi zenyewe hakuna rangi ya Yanga kwenye zile jezi. Hakuna rangi ya Yanga pale. Anakwambia wewe zile rangi za kale, kuna njano ya kale na njano ya zamani. Yellow tabako kwa there are 7 colors of the world. Zingine zote zinatokana na kuchanganya zile rangi. Rangi ni 7. Umeelewa? White, black, yellow, green, blue. Umeelewa bwana? Grey na purple. Zingine zote zinatokana na mchanganyiko. Sasa wewe unaniambia kuna rangi ya kale. Rangi ya kale ipi? Ile ni gold. Na hii process imeanza tangu mwaka jana. Mimi napiga kelele na watu wa Yanga. Pigeni kelele, logo yenu imebadilishwa. Logo ya Yanga sasa hivi ina rangi ya nini? Ya gold. Rangi ya Geita Gold, logo ya Yanga. Kaanza kwenye logo GSM. Sasa hivi kahamia kwenye jezi. Hakuna hata rangi moja ya Yanga kwenye zile jezi. Ile njano sio njano, ile ni nini? Ni rangi ya gold inaelekea kwenye gold machungwa. Ukija kuna nyeupe ya Yanga na nyeupe wapi na wapi? Anakuambia huko zamani Yanga ilivaa rangi nyeupe. Nyeupe ni rangi ya Simba na lenye nyekundu. Na tunajua Simba na Yanga kwenye katiba zao kuna rangi. Kwenye katiba ya Yanga, rangi ya Yanga ni green, yellow pamoja na black. Yaani kama unavyoona rangi nani bendera ya taifa hili. Ndio rangi za Yanga zilivyo. Umeelewa? Ndio maana tunahusianisha na nini? Na chama. Si umeelewa?
Kwa maana hii kwamba nyeupe haikutakiwa.
Hakuna nyeupe. Nitafutie rangi nyeupe wewe kwenye katiba ya Yanga. Iko wapi? Na kama hawapati tamaduni hizo, kwa nini msimu huu baada ya kuingia NBC kwa nini wagomee yule twiga mwekundu? Swali mgomea yule. Kama wao wazungu sasa wanaiga Simba, maana wanaiga Simba. Simba sasa hivi si hatuangalii rangi.
Ni ya mwangalie.
Katiba yetu tusharekebisha, tuangalie rangi. Nature tu imebaki kwamba red and white. Umeelewa? Kwa sababu anajua timu zenye mafanikio makubwa duniani ni rangi nyeupe na nyekundu. Lazima uweke weupe kwenye jezi yako. Ndio na wao sasa wameingia kwenye slogan ya GB 64. Wametia white mle ndani. Umeelewa?
Huo ni ubunifu bwana GB.
Umeelewa? Ubunifu kubadilisha rangi. Ubunifu. Ubunifu wa nini? Hivyo wewe ngoja nikwambie haya. Kuweka zile 5-5 zile, ubunifu ule. Ule si ujinga, tuna ulimbukeni. Barcelona akapigwa chuma 8 na Bayern Munich. Bayern Munich uliona jezi yake kaandika 8-8. Liverpool ikamfunga Manchester goli 7. So anasema wanaenda na matukio ndo wanaweka kwenye jezi yao. Liverpool ikamfunga Manchester goli 7 na Manchester alimfunga Liverpool goli 4 kwenye pre-season Marekani msimu ule ule. Msimu huo wanarudi kwenye ligi anafungwa yeye chuma 7. Kumfunga mtu pre-season ni kitu cha kawaida. Pre-season watu wanaangalia wachezaji, wanapima, wanafanya nini. Ndio Kaizer Chiefs walichokifanya. Wao wametoa mindaindai, mikucha wameitoa, mishipa ya shingo imewatoka, wameenda kule, wao wameenda kule kama wameenda kwenye mashindano. Na kule sio pre-season. Wanadanganya wameenda pre-season. Kuna mjinga mmoja anakwambia Yanga eti pre-season yao mwaka huu wameenda nini? Wameenda tour pre-season, yani wameenda nje. Kule wakwenda pre-season wamefanya hapa hapa Victoria misimu mitatu yote huwa 4. Pre-season zao wako hapa hapa, hawana hela. Kule wamealikwa kwenye mashindano. Yaani wamefanya pre-season hapa wiki 2. Wiki ya 3 ndo wameenda kwenye mashindano kule.
Ndizo walitumia hela zao pia kwenda kule.
Hakuna hela zao zipi, na wakati yule mashindano na wadhamini wao wamealikwa, wameitwa, wamegharamia kila kitu kule. Wana hela kwenda pre-season. Hela usajili walikuwa hawana. Wangekuwa na hela usajili wangewachukua kina Dikabuya sijui nani nani humu mundani. Ndio maana wameangalia wachezaji humu mundani. Kina Chama walioachwa hawa nani, wamezoazoa humu mundani. Kuna usajili. Mchezaji walomsajili nje ni yule Boka tu, na tena wameenda kumuiba. Wana kesi sasa hivi. Mchezaji yule ni Walili Kinshasa. Yule mchezaji sio Limpopo.
Wameenda kufanya utapeli. Wachezaji waliosajiliwa wa nje wote wa Simba. Kuna wewe kuna sikia kuna kesi ya wachezaji wa nje. Kuna kesi. Wale ndio wachezaji wamefanywa usajili, wamevunjiwa mikataba kwenye timu zao. Hawa hela hawana, ndio maana Dikiabu yule wamepewa na Mwigulu Nchemba. Sikatoka Singida yule Black Star. Wamepewa. Umeelewa? Ukija Chama umaskini ya Mungu hana timu, ataenda wapi? Ukishaachwa na Simba manake lazima utaenda Yanga kama Mkudo alivyoenda. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna sajili waliofanya nini, walioifanya ya maana. Umeelewa? Wachezaji wote wamepata humu ndani. Wanaokota okota tu, wameokota huyu, anaokota huyu, anaokota huyu. Lakini sisi vyuma vyote vile vimevunjwa mkataba. Unapomzungumzia Jean Charles Ahoua, amevunjwa mkataba, ni MVP wa Ivory Coast. Tumeenda kufanya nini? Tumevunja kandarasi kule, ambayo alikuwa amebakisha mwaka mmoja na nusu. Tumevunja mkataba, tumeingia naye mkataba wa miaka 3. Wewe unafikiri imetumika shilingi ngapi hapo? Dola 300,000 na upumbavu. Unapomzungumzia yule Vebu Fernandez, Mavambo, yule tumevunja mkataba wapi? Angola. Sijui umenielewa? Dola 270,000. Ukija huyu nani? Agostino Kajefa ni MVP ligi ya Nigeria. Tumevunja mkataba na Rivers. Umenielewa? Unapomzungumzia mtu anaitwa Mukwala, tumevunja mkataba na Asante Kotoko. Valentino Mashaka tumemnunua wapi? Geita. Unapomzungumzia nani? Hamza, Abubakar Hamza, tumevunja mkataba wapi? Sport. Wachezaji wote wamevunjiwa nini? Mikataba. Karabu Ushauma tumevunja mkataba, yeye ndio beki bora wa ligi ya nini? Ya Ivory Coast. Umeelewa? Hakuna mchezaji aliokuja na sifa za kijinga. Unapomzungumzia Mutale tumevunja mkataba wapi? Kwao. Mwamba yule alovaa leo Max, umemuona?
Maski yule bwana.
Maskili.
Yule nani yule?
Utamjua tu.
Wana Simba mna safari.
Ndio maana ukaambiwa ubaya bwela.
Ubaya umerudi.
Umeelewa? Dola 250,000 hii imeingia ile. Imeenda Misri siku mbili kabla imeingia.
Kuvunja mikataba ni gharama kweli kweli. Tumemshuhudia Medala anasema kwamba Kibu D kama anataka kuondoka basi walipe US dollar milioni 1, takriban bilioni 1.7. Kuvunja mikataba ni kazi pia.
Wamechemka na mtoto karudi kashaomba lazi. Umeelewa? Kaambiwa wewe ukitaka uondoke hapa mpaka tukubariki. Ndio maana mimi nilikuwa nawaambia jamani, Kibu Denis, watu wa Simba msiwe na wasiwasi. Viongozi wangu wako makini. Yaani wanajua kabisa kwamba huyu mchezaji ni wako, kitu cha kwako, kuku wa kwako unamtafuta na manati na mawe ya nini? Mwache azurule. Yaani wachezaji sasa, mchezaji kama una mkataba naye alivyo ni sawa sawa na mwanamke ambaye anakimbia nyumbani kwao, anawakimbia wazazi wake, anaenda anazurura zurura, mwana anatafuta mabwana. Lakini mwisho wa siku akitaka kuolewa lazima atamrudia nani? Atamrudia mzazi wake atoe idhini ya ndoa. Huwezi kuolewa kijingajinga, lazima utoe, mzazi atoe idhini ya ndoa na upate walii wa kukusimamia ndoa yako. Ndio kilichomkuta Kibu. Mimi niliwaambia huyu ni sawa sawa na mtoto wa kike alomkimbia baba yake. Sasa kazurura huko kapata bwana anataka kumuoa, lazima manake arudi nyumbani ili apate idhini ya ndoa kutoka kwa nani? Kwa mzazi.
Huwezi kutoka hivi.
Huwezi kuolewa hivi hivi. Hakuna mtu anayeoa mwanamke ambaye walii hana wala hana nani, hapati idhini ya ndoa, hakuna. Kwa nikamwambia na Simba tulieni, nyie kunyweni mtoli. Nyama tutazikuta wapi chini? Si huyu Kibu amerudi. Kaomba msamaha tayari. Viongozi wake hawana shida, viongozi wa Simba wamemsamehe karudi. Umeelewa? Bulldozer lile. Sasa wewe una bulldozer lile, una Mutale. Yaani akitoka mtu anaingia mtu. Sio kipindi kile umemuumiza Kibu nje huko hamna mtu. Anaingia nani? Anaingia nani yule? Nani yule mtoto tu alotoka Azam. Alotoka Azam Chilunda. Anaenda mule anazingua zingua. Sasa hivi kikitoka chuma kinaingia chuma. Inatoka SGR inaingia SGR namba 2. Sijui umeelewa? Na walikuwa wanafurahia sana swala la Kibu kuondoka nchi. Wanajua shida ya Kibu. Kibu ana mechi mbili mfululizo anawapiga tu.
Na ndipo jina la mkandaji lilipoanzia pale.
Umeelewa? Ndio jina la mkandaji lilipoanzia. Umeelewa?
Safari atawakanda?
Hata wakanda tu. Umeelewa? Kwa hiyo mtoto ameshafanya nini? Amesharudi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na Simba yetu. Ndio maana nikamwambia wana Simba tulieni. Ukimwona Jibia anapiga kelele na uongozi wake, maana yake kuna vitu anavihitaji na wao wenyewe wameshuhudia. Umeelewa? Kila kitu kinarekebishwa, kila kitu kinaenda sawa.
Hiki ambacho wana Simba wamekifanya kumaliza tiketi siku tatu kabla.